Unajikutaga unawaka wewe.
Ah, unazingua mzee baba.
Vipi bwana?
Wewe nimekwambia tangu muda mwanangu, muda wa kwenda darasani ushafika. Na mimi napenda sana kujali.
Najua.
Yaani mimi when it comes to class bro, sipendi kunanilia.
Vipi? Kama kawa. Najua mzee kuzingatia mida lakini ndio hivyo sasa tungefanyaje?
Nasema ah, oya.
Ah, nimekimbia kipande hiki hapa. Unajua nimekukimbiza toka nyuma.
Mzee hapa nishapata msala mwingine tena.
Vipi msala gani tena?
Ile plani yako ulionipa kwamba ninunue zawadi nipige picha nimtumie nani. Pige picha ile
Ah, sasa mwanangu kununua zawadi ni msala tena?
Ah, nisikize kwanza sasa. Mzee,
Ehe, vipi?
mimi nimefanya kama ulivyoniambia wewe.
Yeah.
Yaani mimi kama kawaida nimenunua zawadi, gauni jekundu ilikuwa, nimeipiga picha fresh kabisa nimemtumia. Sasa nipo nafunga funga ile gauni sasa ndo nimpelekee mwanangu.
Lumba. Ehe.
Mara Samira naye huyo hapa kaingia. Love my kid. It is fine. Ingia. I love you baby. But uliniboa, it's normal baby. I'm an artist.
Hey, hey. Gauni la nani?
Oh.
Gauni la nani? Ni la nani nakuuliza? Anyway, it's like au nijibu. Basi, kuja niondoke.
Oh, no, listen.
Nini?
This is a gift for you.
Oh, wow.
Yeah.
Like serious.
Yeah.
Kama nakuuliza na unijibu.
Ah, the issue ni kwamba sasa umeshaniboa kwanza. Mimi nilikuwa nishaandaa kama surprise for you, lakini wewe umeingia hivyo ghafla nini.
Sorry.
That's my plan, it was like iwe surprise kwako. Sasa nikuja
Wow, babe, thanks. Nzuri.
ah, it's fine.
Asante.
Itakutosha?
Obvious. Nahisi. You know my outfit. You know each and everything on me.
Exactly. As a gentleman, it's like I have to know how you look like. So
So you know.
lakini unajua aim yangu kubwa ilikuwa ni surprise, but kama vipi ni tuliweke hili afu then nitafute lingine ambalo sasa ndio iwe surprise kwa ajili yako ili usijue. Unajua aim yangu mimi ilikuwa wewe usijue.
You mean this niliache? Then you utafute lingine.
Yeah, nikutafutie sasa ingine ambayo utakuwa haujui ipoje.
Mimi na idea nyingine nzuri. Nenda na ile afu utatafuta lingine ambayo litakuwa ni surprise, right? Afu surprise sasa kitu kizembezembe, you have to put it. Yeah, like serious. So hili nitaenda nalo.
Okay. Oh, karibu bye. Na nilijua tu hii lazima itakutosha wewe. Una kama hii kadogo kadogo. But kwa nini umekuja hapa hata hujaniambia, hujanipa taarifa?
Surprise.
Just surprise.
Yeah.
Kwa surprise zimegongana.
Yeah.
Hmm?
Mm-hmm.
I love you.
I love you more.
Mm. Vipi, umekula lakini?
Yeah, nimekula.
Umekula nini?
Guess.
Chips.
Kawaida.
Yai tena. Haya bana, mimi mwenzako sijala mpaka sasa hivi.
Mm-hmm. So, kwa nini?
I was just waiting for you, ni usubiri tu tukale baada ya kula.
Twende kwa squad.
Ah, sasa mimi nitakuwa bored na kula unaniangalia serious. Labda kama tutakula.
Nakulisha.
It's fine, lakini tutakuwa tunakula wote.
Tena nakulisha.
Tunakula wote lakini. Please bana.
Okay, you know. Twende.
Fine. Mm? Okay. Ah, okay, fine. Tena. Mm. Ah. Ah.
By the way, nimesahau gauni langu.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Ah, leo unapokuja nikajua roommates. Nadhani kama roommates vipi tena wana nini wanapiga hoja swali. Oya, mtoto ndo kachenji kaanza furaha pale kafurahia kalichukua gauni.
Eh.
Sasa kipengele na kuja kuwaza mzee. Kule Nadia nisha mtumia na gauni analitaka.
Hey. Hey.
Sio nisoma hapo.
Hii ni changamoto. Hapo
Afu yule anatumia WhatsApp GB, maana yake hata picha ukisema ufute, hazifutiki.
picha ameshaziona maana yake mpaka sasa picha zimebaki. Mwangu hii shughuli.
Kwa hiyo unataka kufanyaje sasa?
Yaani sijui hata nafanyaje.
Hapa inabidi utulize sana akili yani.
Unaelewa? Yaani sijui hata mwanangu hii inalia mimi nalia na isolve vipi?
Ah, sasa tulia. Kwa sababu hii hapa imeshatokea. Kwa sababu haya yamesha yani ni kama yamekuja baadaye. Kwa hiyo hata haina shida.
Maana mimi nawaza, yani kuna muda mpaka nakuja kuona kama nani kama
Oya. Huko unaenda kuwaje?
sherehe.
Hivi Breezy unajielewa?
Nimefanya nini?
Unajielewa?
Sasa wewe nimeuliza nimefanya kitu gani?
Usijitoe akili, unaelewa kila kitu kinachoendelea hapa. Eh?
Nimefanya kitu gani baby?
Tena wewe uelewe ulichokifanya wewe?
Sasa ningekuwa naelewa ningeuliza kweli.
Uelewi? Eh?
Kwani nimefanya sijui yani.
Kwa vipi mzee wangu?
Usikae hivyo.
Wewe hujui ulichokifanya wewe? Hujui ulichokifanya?
Ah, sasa shemu si kwani
Shem, kimya, tulia hivyo hivyo, hayakuhusu.
shida nini sasa? Yaani inabidi uelezee tu shemeji, unajua. Kama umeshindwa tu kumwambia basi niambie hata mimi basi nielewe au wewe hata nielezee basi.
Shem, sikiliza nikwambie.
Ehe.
Breeze alinitumia picha ya gauni WhatsApp.
Ndio.
Akaniambia hiyo ni zawadi yangu kanunulia.
Ndio nafahamu ehe.
Sijui unanielewa? Nikajipendekeza mimi kumueleza rafiki yangu kwamba mpenzi wangu kanunulia zawadi.
Ehe.
Leo natembea na rafiki yangu nakuta mwanamke kalivaa lile gauni.
Ndio maana nafahamu hiyo yote, maana nikasema unielezee.
Unafahamu nini wewe?
Sikiliza sasa.
Unafahamu nini mpaka sasa hivi?
It is my fault. Nisikilize kidogo basi, umeona? Shemsikia. Mimi Breezy alinipa gauni ambao ni zawadi yako ambao unaizungumzia. Ilibidi nije nikuletee mimi, si ndio? Sasa kabla sijalifikisha kwako, alikuja wifi yako wewe ambaye ni mchumba wangu mimi.
Yule mchumba wako.
Umeelewa? Sasa alivyokuja akaling'ang'ania ile gauni alipeleka wapi na ni la nani? Kwa akalichukua ile gauni. Mimi nishindwa kujitetea, umeona? Sasa ameondoka nalo. Mimi nikaja kumuelezea Breezy hapa. Tulikuwa tunajadili tunafanyaje sasa kuhusiana na hiyo kitu. Umeona? Kwa ni tatizo lipo kwangu, sio hata kwamba shida ipo kwa Breezy au kwa nani. Umeona? Kwa it is my fault, so hata usiwaze wala nini. Cool to down. Twende sasa hivi kipindi then mambo fresh tu.
Yaani kunihisia vitu vingine. Nilikuwa naenda zangu darasani vizuri. Tulitakiwa tukae tuongee baby hapa public unaanza kuongea
Yaani mambo ya kawaida tu haya.
Mchanganye.
serious man.
Umeona?
Na mimi sipendi mambo ya kudhalilishana barabarani.
Okay, Shem, nimekuelewa.
Alipaswa aniite hata kama ni kweli hilo gauni wewe amechukua si.
Ndio iko hivyo. Nasema ndio hivyo, ilibidi ungeongea naye pembeni kidogo.
Nimeelewa Shem, nilikuwa sijaelewa.
Eh.
Sasa kwa nini hakusema?
So no, sasa yani the issue ningekuja ningewe ndo umeanza kuongea kati huyu alishasema anataka kaongea na mwanamke wake arudishe gauni, lakini maana utakuwa ujinga, huwezi ukashare vazi na mtu.
Ah, sasa ndio wewe ndio umefika umeanza kupaniki. Eh. Kwa sababu mimi nilishindwa alivyokuwa naondoka nalo pale. Sasa ningefanyaje? Ningemwambia nalipeleka wapi au ni la nani?
Sasa mpaka tunachelewa darasani na
Basi msamehe.
Kupaniki kawaida
Ndio hivyo.
no bana.
lazima.
Sasa nawe una paniki. Mbona
Sema unapenda
Yaani kupaniki kawaida,
imepungua?
kupanic mbele ya
Ah, una paniki nini?
vitu vingine ni vinajidhihirisha.
Kwa sikia.
kikubwa yani hata ni kwamba nakupenda sana mpenzi wangu.
Unipendi.
Why?
Kweli nakwambia una dramas nyingi sana.
Ah, baby, listen. Nakupenda. And the issue, majority, audience, the society, all they know me. And that's a big problem. Lakini in reality, I really love you, my baby. Sure.
Utafanya nini niamini unanipenda?
Wewe unataka nikufanyie nini?
Wewe ndio uniambie utanifanyia nini niamini, maana una mambo mengi sana.
Okay, fine, fine. In your B-day, I have a surprise for you.
Wow. Kweli?
Ah, yes.
Nidokeze basi.
Ah, no, sasa it's just a surprise, mama. You know, listen.
Babe, bwana niambie.
Yani talking of surprise, huwezi ukamwambia mtu. Kwa ni surprise, I just want to surprise you. I told you that.
Please.
And labda tu niongezee kitu kingine. Even with this, I mean within these 2 days, I will have a surprise for you pia.
Wow. Kweli baby.
Yeah.
Nitafurahi.
Yeah. Because hivyo kwa on that. Okay, let me kiss you.
Nitoka hapa.
No.
Hapa.
Papa.
Baby.
Yeah.
Okay.
I love you.
I love you more.
Na labda nikwambie tu mimi nakupenda sana. Yeah, labda nikwambie tu hivyo. Na hamna mtu ambaye mimi naweza nikasema nampenda. Sio hapa chuoni, sio hapa Tanzania, sio hapa East Africa, sio hapa duniani, sio kwenye huu ulimwengu wala peponi. I really love you, my baby.
I love you more.
Okay. Oh, nakupenda mama.
Penda pia.
Okay, thanks much.
Muda mwingine unapeleka kama hivyo, kwa sababu mimi nachojua kwenye ile swala la nini.
Alafu Shem, nimekumbuka. Wewe najua utakuwa unajua.
Nini?
Breeze alinipromise kitu. Aliniambia kwamba kwa birthday yangu anataka anipe zawadi.
Ah, sasa ndo hilo na wewe Shem. Mwenyewe aliniambia pia kwamba kuna zawadi anataka kupatie.
Wewe usinifiche, niambie bwana.
Amna, of course mwenyewe alinidokeza.
Mimi
Lakini pia hakuniambia kwamba ni zawadi gani, lakini aliniambia pia ni siku ya birthday yako. Wewe take it simple tu.
Nawaza
Ah, take it simple tu.
isije ikawa nani?
Nini?
Ah, amna.
Wewe Shem hata usiwaze. Sikia, twende hivi. Pale nataka nikakuache pale chini afu
Okay.
pale nitakapokuacha make sure usichukulie kiwe kikubwa si kiweje. Ah, Shem Shem. Mambo. Uko poa? Vipi unatokea wapi?
Hey, yeah. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Mpenzi we, mpenzi we, mpenzi wewe, tulizo la moyo wangu ni wewe, amani ya moyo wangu ni wewe, tulizo la moyo wangu ni wewe, amani ya moyo wangu ni wewe. Nisikilize niyasemayo mpenzi we, nisikilize niyatakayo mpenzi we, nisikilize niyasemayo mpenzi we, nisikilize niyatakayo mpenzi we,